Alipata kazi nzuri sana ambayo ilimpa chochote kile alichokuwa anakitaka na kujibu yale matamanio yote aliyokuwa anayataka, lakini alikuwa na tatizo hilo moja. Ilipofika wakati wa usiku, baada ya kuwa ameshaachana na wafanyakazi wenzie na giza limekwenda kuwa totoro, alikuwa anashindwa kabisa kupata usingizi. Yale majinamizi ya zamani, historia ya zamani, vitisho alivyokuwa akipata vilimfanya afikiri ya kwamba sasa wanyonya damu wanakuja, na kuna wakati alikuwa anahofia sana kwamba popo bawa angeweza kumdhuru. Aliendelea hivyo, lakini akaona kwamba kuwaambia wenzie ni changamoto. Msaada ulikuwa ni mgumu, akifikiria ni mtu mzima anaheshima kazini, lakini hawezi kulala. Akaamua sasa kwamba akifika nyumbani awe anawasha taa zote, kwa sababu alikuwa bado anaishi mwenyewe. Akawa anawasha taa zote za nyumbani kila sehemu, na ameweka balbu za mwanga mkali kabisa. Na licha hiyo kuwa haitoshi, akaona bado anahisi majinamizi, akaamua sasa awe anatumia pombe, hasa zile kali ambazo zitamfanya aweze kulala bila kufikiria. Hali hiyo ilimtesa, akaendelea hivyo mwezi wa kwanza, wa pili na watatu, na hatimaye akajikuta sasa kwamba hali yake ya kiafya pia imeanza kudhoofu, na ndipo nilipokutana naye.